Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limeendelea kufuatilia kwa karibu mienendo ya kampeni za uchaguzi mkuu katika ngazi ya uraisi, ubunge na diwani, na wamekamatwa watuhumiwa kadhaa ambao wanajihusisha na kufanya makosa ambayo yako kinyume na sheria hii ya taifa inayoshughulika na masuala ya uchaguzi, ambayo ni sheria 343, ambapo baadhi ya makosa kama ya kuchana mabango yakitendeka, basi polisi lazima ifuatilie kwa karibu na kuwakamata. Katika eneo hilo walikamatwa baadhi ya watuhumiwa wapatao 8, na baada ya kuwahoji na kuchunguza kwa kina, tulibaini miongoni mwao walichana mabango haya na wamefikishwa mahakamani, na baada ya kufika walikiri makosa yale na wote wamepatikana na hatia ya kufungwa miezi 3 mpaka 4 jela. Kufanya makosa ya kuchana mabango ya wagombea ni kosa la jinai, na jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, tukikubaini utakamatwa, tutakamilisha uchunguzi haraka na tutakufikisha mahakamani na hatua za kisheria lazima zitachukuliwa. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa vyama vyote, wa kada zote, wazee, vijana, wanawake na watoto, kutojihusisha na makosa yoyote ambayo ni ya kijinai, lakini pia ambayo ni kinyume na sheria zinazoongoza uchaguzi huu. Sababu ukifanya hivyo, sisi tutatimiza majukumu yetu kwa kukukamata na kukufikisha mahakamani, ambako tuna uhakika hatua za kisheria zitachukuliwa. Mwisho, tutaendelea kuonekana mitaani, tutaendelea kushirikiana na wananchi wote wema. Lengo ni kuhakikisha kwamba tarehe 28 mwezi huu Oktoba mwaka huu wa 2020 uchaguzi huu utafanyika katika mazingira yaliyo salama, ya amani, na hatutasita kumkamata mtu yoyote anayejaribu kupanga njama au mbinu ambazo zitaelekea au kufanya dalili ya kuonekana kwamba kunakuwa na hofu katika siku hiyo tarehe 28 Oktoba mwaka huu wa 2020. Narudia, jeshi la polisi halitasubiri matukio ya kihalifu yafanyike. Tukipata taarifa, tukazifuatilia, tukazithibitisha kwamba kuna mtu au kundi la watu linapanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu kuhusiana na uchaguzi huu mkuu, sisi tutakamata kabla hajafanya tukio hilo.